Ati umesema Jeff, umesema msa anapenda ornament hadi amepiga shanga kwa.
Eh? Jamaa anavaa shanga kwa kiuno. Niko ule boys. Ndo niliona akiwa nayo tukiwa petrol station akiniekea pressure kwa mguu.
Anakaa kufanya hivi, anakaa kudu hivi.
Niliona shanga ile ya kwanza, ile ya yellow.
Lakini unacheki unajua kuna wanaume wanapiga waist bead.
Ile deep. Alafu inamaanishanga
Purpose ya purpose gani sasa?
Ulijuaje?
ulijuaje bro?
Ulijuaje?
Ah, lakini ni msee huenda gym.
Cheza chini. Cheza chini, I love pussy.
Yeye uko kwa changing room na wanaume daily.
Zi hata hivyo lakini
Eh, si ndio hivyo? Kwani kuna ni siri?
You just made
Kwani mna exposeaje
zi.
gym sound so bad, yani.
kiuno?
Bana, huyu msee mtiaji
Ah, ni kweli gym gym
Umeharibu gym.
lakini
gym, change ya kejani.
zi, wacha nikwambie huyo youth man, huyo boy alikuwa anapanda mat.
Endo uoge kejani. Ati
Sasa akipita kwa nini katikati ya maviti hivi. Naona si nini babala.
Kashangari.
Kashangare.
Ina hang.
Nani ina maana tu hivi. Kidogo anze tu kudansi hivi kama mdigo.
Nakushuku sijui ulikuwa unatafuta nini huko walai.
Eh, si ndio?
Zi, we kwani macho yako inakaa tu hivi place moja nini?
Eh, kwanza huyu penye anaona uoni bro.
Bado, huyu ni x-ray.
Huyu penye anaona uoni. Eh.
Lakini
Hiyo ni x-ray.
Jo, amunihurumii na mi nalipa ndo nione.
umepeana detail.
Lakini hata hivyo jana tulikuwa tumeenda na huyu jamaa event. Alafu tulikuwa Sarit. Si wache kucheka ama niliona shanga yake nini?
Na huyu tunajua ako nayo. Hiyo si yake sio siri. Kwanza hata ile ya mguu.
Jiongelee buda.
Eh, kachain.
Jiongelee bana.
Zi.
Kachain iko na love hearts.
Na tu butterfly tumehang.
To butterfly.
Na acha nikushow, tulienda jana na msee West. Bro, mimi nakwambia it's crazy venye tulikuwa tumeona mamdem pale. Yani ushaona mdem amevaa hadi unaanza kujitisha. Unaanza kusema hapana. Hata kama nataka sexy, hii ni too much mzee.
Wewe mwenyewe unaona aibu.
Bana.
But acha nikwambie brother. Sawa? Unataka okay, by then kuna kitu tulikuwa tunabonga like a while back. Okay. Acha niende tu awali kidogo. Huu umepata magaldem wamevaa viudu, si ndio? Kwa macho yako wanavaa viudu, sawa?
Yeah.
Ni juu hivyo venye wewe umefunzwa. Venye mademu wanafaa kuvaa ati long dress, hawafai kufanya nini nini. Lakini ukweli ni mlami akikuja Afrika hivi mara ya kwanza alipata magaldem wako ndevi. Sawa, akasema wamevaa vibaya. Ni wivu ilifanya wafanye hivyo.
Juu
Kwao wako flat hivi wanakaa ukuta.
detected, detected flat surface.
Ni ukweli hawana gedhori, ndio hiyo. Na huku Afrika utapata mgaldem akishapiga 15, 16, 17. Gedhori imepopi na kaile maembe dondo.
Q South Africa, Q South Africa,
Ako kavi mbaya.
Maembe dodo.
Q South Africa zile wanadansingi hivi bana.
Ehe, si ni hivyo. Na hiyo ni culture wame maintain. Nao ni Bantus.
But walikuwa wanavaa ngodha. Saa hii hizi fulani
Haijalishi kifua ilikuwa inaonekana. Sawa, kifua ilikuwa issue kwa African society.
Okay.
So ukisema ulienda West ukapata magaldem wamevaa vibaya, sometimes you have to agree to disagree.
bro.
Wanavaa vibaya juu venye wewe umefunzwa. Sawa?
So unasema walikuwaga Africa wana uphold African nini?
Africa
African culture.
Culture saizi.
Venye sasa wamepiga hivyo.
Saizi venye wamevaa.
tuseme it is not a big issue if you look at it widely. Yani if you think and be woke, bro,
Aya, sawa.
Unasema nini wewe?
Hebu wacha tupige na reference ya
unataka wavae nini West surely?
Aha.
society ya sahi before tuende way back ati kwa African society.
Society ya sahii yenye kubalika kuvaa tu ni kama
Ndo wacha ndo amalize na hiyo point. I think ana base hiyo fact yake na society ya sahi, si ndio?
Yeah.
Because times imechange pia.
Hebu hii phrase.
Listen. So right now mpata mdem amekuvalia skirt imefika hapa. Uko kwa super na uko na madhe wa karibu 50 years, mnapiga shopping. Huu madhe na kulikuwa na walalos, kulikuwa na muda mwingine hadi nikakuonyesha nikamwambia hebu angalia vile buda ameshindwa angalia wapi.
Yeah. Alikuwa ameshangaa mbaya.
Huyo mdem amekaa kwa trolley, amebend kwa trolley hivi na amepiga mini. Unaona tu nini? Unaona tu
Unaona heartbeat?
nyap
unaona bumps.
oh, mascons
Yaani zinakwambia ngumi buex.
woke.
Mbona nigota ama nigoti?
Unagota ugoti.
Unagota ugoti. Ziko tu hivi ziko nikashindwa ni bakery ni mabans tu zimetokea zimefura. Nikaa
Mpaka ukaangalia ulikuwa section gani
Wewe ni msexist tu
bana hadi
super?
jamaa.
nikaangalia niko section.
Oh, si bakery.
Labda niko bakery. Sasa huyo walalo anaangalia tu kando hivi.
Hata kuangalia yani, nikaambia mse, cheki venye walalo ako uncomfortable, anaangalia juu hataki kuona ikuuzde.
Uncomfortable.
Asin.
Juu unajua unaweza pata,
Unajua ukiona unaanza kumvua nguo.
by the way,
Unajua unajiongea, brother.
Ah, unaweza pata?
Kama wewe ndo unavuana.
Ngoja, unaweza pata?
unaweza pata mzee kaa huyo ako na mkidi maybe the same age, eh? Hata maybe younger.
Yeah.
Na yeye maybe unachiki, okay, vile tunajua Waislamu wamelelewa kwa culture yao, wamemaintain. Hizi ni vitu ati?
Ah, lakini hawa wadogo wamewazoea, si hao mawala si wanakubaliwa kumari ma 14 nini.
Ha ha ha.
Ah,
Culture inakubali hata 12 nini, hata 9, bora tu ilipitwa na wakati, sikatai, but for real, for real, it was embarrassing for me.
hizo vitu zilipitwa na wakati bana.
I felt like, manze, this is not it.
We kidogo ende kuuliza ni ngumu ama ni scones.
Uko sure?
Ni nini mnafanya hivi? Ilikuwa ni noma. And then my boy, so ilikuwa au madem and those girls, bro, they are courageous. Like me, bro, mi kuna venye naweza piga hadi nianze kuona ezi hii naye ni too much. Wale madem hawajitishi. Mdem yani unaona tu ikuzi nakwambia hi, unaona?
Na wave.
Machali wamepiga kuna chain fulani, ma beads za white hizo mabre nikaa Queen Elizabeth.
Hebu by the way, hiyo meaning hizo beads maboy anavaa siku hizi ni gani? Sielewi.
Si,
Unapata chali anavaa pearls kama mademu wa in the 19 sina hiyo ni ilikuwa.
bana. Si Travis Scott.
Nadhani wanajaribu.
70s huko nini?
Bro, wacha nikwambie ukweli. Hakuna venye utatuletea fashion ya madem jueni celeb, then maboy wenye wako, tuseme mi najua ni maboy wenye wako in their under 25 ndio wameanza kufollow up na hii culture, na si kubaya, ni hiyo ni rainbow colors, kusema tu kweli.
Yeah. Yeah. Ni rubbish. It's an agenda that is being driven.
Hiyo ni agenda anafanya.
Pushed.
Ni kama juzi uliona ile story nilipost, Burna Boy alipatiwa dress avae.
Hata Harmonize.
Who does that, bro?
Yeah. It's an agenda.
Ni agenda, unalipwa na hiyo world ya wase.
It's a
Sawa?
Na Monica hizi vitu
If you are doing it, doing it, do your stuff chini ya maji.
True.
Usishinde ukikushwa agenda yako.
ukipush agenda. Na muoni hizi vitu nikaa repetitive in terms of how tuna grow na kila stage in life. Design pia sisi of course time yetu tukitoshana hivyo.
Hatukupiga hizo vitu.
Probably hata kaa tukuvaa hivyo, there was a shift in culture from the ones who were dressing before us.
True.
So zitu saa zile vitu wanaona si tunavaa, pengine pia time yao walikuwa wanajiuliza saa sasa wanavaa nini. Una get kenye na try kusema?
Na get,
Walitoka, ushaiona hata mafoto za kitambo kama hizi. An mabuda kwa construction site wampiga suti.
True.
Ati hiyo ndo ilikuwa design ya kuvaa. Hata unapata mafoto zao na watoi wao, kijana mdogo hivi Dylan amevaa suti, like hiyo ndo normal dress.
Yeah. Yeah.
So by the time inaenda ikiflow na hiyo design inaenda ikiflow na fashion na times as they change.
Q Pinky Blind. A fashion.
I think mingi hata waga influenced na music. Si hapo ndo wase wa
Na.
Music.
rock wakaanza sijui kuvaa nini, watu wa disco, sijui watu wa pop.
Yeah. So do
So don't you think pia si tulifanya hizo vitu tunasema hawa wanafanya, ni venye sasa yetu ilikuwa different na hiyo time?
Na taste na ni everything.
Okay.
Big.
Sikia. Hakuna venye sahii tutaona we umegrow up ukiona madhako akienda kuwekwa piece kwa saloon.
True.
Then sahii unataka kuona chali anaenda kwa saloon kuwekwa piece.
Buddha. It's a colors.
Peace. Then unasema it's not a shift in culture, bro. It's an agenda.
I don't know.
Sisemi shift in culture.
Chali anakuwa katikati ya mapacha,
Manzi anawekwa hapa
Sahii utapata chali yako na ile manicure, ati anaambia sijui jigroom yourself.
Bana.
Bro, kujigroom ya chali ni unapiga shao usonga ukisonga.
Ni ushiet. Hiyo ni ushiet. Acha nikushow. It is very risky. Hata kama tulikuwa hiyo shift venye ina change unasema. But now this is now like worrying,
gone too far.
Overbridge.
worrying, worrying and bizarre. Because hata kama tulikuwa tunapiga fashion. Nakumbuka mimi, unakumbuka hizo enzi batiki ilikuwa ndio enzi zetu, batiki ilikuwa fashion,
Si ndio?
Mafubu hapo.
tank vest ilikuwa kweli. Ulikuwa ukipiga hiyo yori yori official na uweke na ile lebo fulani na kataika konda na alafu anze ku na
Nakata ikakonda.
Alafu kwa mabelt.
bomali
Kuzitoka, si ndio?
Belt hapa kubwa hivi.
na kabakol.
Kabakol fulani.
Hakuna hata siku moja ungeanza kuangalia mwanaume mwenzako aanze kumstedia. Unaona? Hiyo ilikuwa gani ya never. Aya, hakuna ile siku yenye ungepiga beads. Hiyo ilikuwa never.
Na ni venye tu umekuwa ukisema this, bro, it's an agenda at the end of the day.
It's an agenda. Somebody is pushing this agenda.
Na unasikia saa, no, it's not somebody.
It's a group of people wenye wana own maybe it's the 1% out of the 100% of the world population wenye wana control hii world.
Oh, true.
Only 1% ndio wana control hii dunia yote. Wenye ulikuwa unasema.
Kwa nini wanataka wanaume wadundane?
Okay, sikia, one
Umetaja 1% ukanikumbusha kuna ule mjama fulani waga kwa ni sijui ni Shark Tank. Niliona interview yake juzi akiambiwa percentage ya the poor in the world and the rich in the world. Anasema, "What do you think about it?" Anasema, "I'm so happy about it that they are not part of the 1%."
Why?
But
Who is not part of the 1%?
sasa ako happy the fact that the poor are not part of their world.
1%, yeah.
Na anafeel inafaa kubaki hivo, ati hiyo divide haifai kuisha.
which is listen, which personally I agree to some extent.
Those are the people. Okay.
Sawa. Sai hawa 1% venye wamekuwa kicontrol world, hawajakuwa ki, okay, maybe wame misstep.
Yeah.
Juu one, wanataka control weather, wanataka control population.
Okay. True.
Unaona kama venye corona ilikam, ilikuwa way to control the population.
The mass. Yeah.
Unaona venye wamekuwa wakifanya. Okay, in Africa is a different agenda, ikwangi ya control population.
Ya inakuwa ni control wealth.
Ya Africa yaikwangi watu usiwahi jidanganya ati venye Ebola imeletwa Africa ni ya control population sijui nini.
Kutu kill.
Hapana, ni ya kufanya tukue wajinga, tuendelee kuwa wajinga,
Bin wajinga.
Tuwategemee.
tuwategemee. Unaona kama saa hii, big up Niger.
Mali,
Niger, si ni
Yeah.
Niger.
Niger?
Lakini unacheki ngori ni
Mi nafurahia venye wana, for there to be peace there has to be, sawa bro, watu wamechoka kukua French colony.
Oh.
Nadhani ni rahisi?
But bro,
Pesa ya Afrika inaendanga France ndio inarudi Afrika.
udhani tutapigwa?
Wacha tusimame hivyo venye tunasimama, and if they are able to skiza, haijalishi bro, tulia.
Tuko na weapon gani
Hizi ni three nations, si, ni Burkina Faso, Senegal na
against na Mali
Mali.
Mali na ni
Yes,
na kina Niger?
hao watatu wameamua watafight ECOWAS. Juu ya nini?
Na wakiamua kufight ECOWAS na AU ingie.
Country yao ndio wana produce. Unaona hii bulb, kale ka filament, sijui hiyo nimesahau hiyo mineral inaitwaje hapo kwa hiyo plate ndio inatoka hiyo resource, na mlami haezi jaribu kuachilia hiyo country, na hii country bado wanataka independence, si dependence.
Any case, hiyo ndo ubaya. True. Say dependent.
Wacha wapate hiyo independence, brother. Mi ninafurahia venye wana fight, wacha wa fight.
But right now venye tunaendelea, watu tunaendelea kufight hivyo, kuna wase wenye wameamua kushika hiyo rada. But sasa sisi huku tunaendelea kupigwa vita, tunaendelea kucoloniziwa brain na social media, vitu kaa TikTok, vitu kaa social media tu in general.
Kwanza mi nataka tu gava iban hata hiyo TikTok.
Ebu before uende hapo, unaona hiyo venye unasema, venye umejiuliza na hatutapigwa, hatuna weapon, don't you think we are our own worst enemies? Like
We are.
Yes.
any person who tries to make a move, kama mara ya kwanza venye ili happen Burkina Faso, alikuwa ni Thomas Sankara.
Yes, Sankara.
Alimalizwa na nani? Na alikuwa ashaanza kumake
The same person.
His own people, yeah.
Same.
such long strides in terms of change na kurudisha Uafrika kwao.
True.
Si ni mtu wa kando yake tu hapa alikuja akatishiwa, akaingiziwa fears, sitakupea ido,
Yeah. Hata Gaddafi tu.
Actually ni
amtaenda mbali.
Gaddafi hivyo hivyo,
wengi, hata kina PLO nani, unapata same story.
Gaddafi walimmaliza.
Gaddafi hivyo hivyo.
Ati kina PLO nini?
As in huu pani Patrice wa nini, huyu wa Congo huyu.
Oh. Oh, Patrice Lumumba, Ni vile ulikuwa umesema, nikasema PLO tena ni.
Si alimadwa na wase wa nini, wase wao.
Lakini true.
Eh.
So at the end of the day, tukiwa na hiyo mentality ya lakini haita, hapo ndo tunajirudishaga nyuma.
Ah, mi naona tunaweza kuwa more strategic in doing our things, right? Listen, there's a ruler, siwezi kumbuka ni which year, alishika, kuna msee mwenye alifanya makosa kwa judiciary, right? So the punishment there was this guy was to be taken na atolewe ngozi, askiniwe alive, right? Huyu msee aliskiniwa alive because alikuwa corrupt, right? Na hiyo skin ikachukuliwa ikatengeneza chair ya kuweka kwa hiyo kiti ya judiciary, ndo mwenye atakalia hapo ajue wewe unaona kitu yenye huyu msee alifanyiwa, usijaribu kuchukua bribe. Sasa we need to have severe punishment for bribes, for corruption, you see, because that is our number one enemy. Ile design manze msee amepatikana na corruption, Right? Kama huyu recently Mandago, si alipatikana na corruption? It's still an active case, so we are not sure nini ita happen, but it was alleged that aliiba a lot of money, 800 million na ama 1B, sindio? But the following day alikuwa anasalimia nani? Prezo, deputy president, anampeleka mzuri ro.
Si ni moja wao, hiyo ni jeshi moja, bro.
Exactly. So tukakuwa na very severe punishment, hatuwezi kuwa na hizi manonsense za kuna nini, because mi naona umedigo, nasema hapana, unatubeba ujinga na kunyuria. Mi naingia pale naona hawa wazungu wanakuentice na ndege nini nini, pia mimi nataka kuchukua, huyu ananinyuria, so tutashindia hivyo, hatutoi move. Unaona, we need to decolonize our minds first by number one, accepting that we need to have very severe punishment. Hata kitambo ilikuwa hivyo, very severe punishment for corruption. Number two, mismanagement of any public office should be like number one case. Like unafaa kwanza saa hii Mandago hata anafaa kuwe saa hii hata amefungwa tu mahali, yani inaitwanga ile unafungwa ndani ya keja,
House arrest.
That's right.
House arrest, hautoki kwa hiyo keja.
Sasa hiyo acha nikwambie babake,
Kwa nini, bro? Kwa nini?
haiwezekani. Money talks and walks. Sawa. Aliambia tuwe bond ya 2 mic akatoa. Sikiza, sikiza, the same man ameambia tu hiyo do atatoa.
Kwa ile do aliiba.
Wewe mwenye umeiba kuku hapa mtaa una kitu, maskini hohe hahe.
Yes.
Unafungwa miaka zako
Unafungwa 12 years. Si jamaa yetu na utashikwa siku moja. So iba mangoko haina noma.
Usinione kwa wewe.
Imagine the same man atakuwa prosecuted for 10 years na ataambiwa toe bond ya kama 200K na hana.
Yeah. Bana, bana.
Na ameiba kuku, but huyu mwenye ameiba mabilioni pale, story yake itakuwa kwa gazeti for 3 weeks. Watoto nini, hiyo story itaenda ikiisha.
Wakitry kumsanitize, wakitry kunini. Bana.
Tumeona story ngapi kama hizo, brother?
Investigation.
Bana.
zikifunikiwa tu.
Tumeona ma golden bag, watu wameiba more than hata Kenya ameiba, bro.
Na za kitambo.
Hii itapotelea, hii haita last.
Nathan, unaona hao
Nika wewe saa hii penye unafanya mboka, boy wako umpeane aende, unaweza?
siwezi mpeana, lakini inaweza mkataza as a good Christian.
Alafu sahii wanamkataza as good Christian men pale juu pia. Wanamwambia, hey, next time fanya na iba na
Wacha jibu za CRE. Sema tu ukweli.
But unacheki si hata hivyo peke yake.
ujanja.
Wewe sahii tangu uanze kuangalia TikTok, bro.
Hiyo ushinda TikTok.
Kwa ile akaunti yako fulani, eh?
Gani?
Unadhani
Na mbona ingiaga TikTok magiz peke yake?
bana, unadhani tap tap
Wewe
Magi sikuwa na wamama.
tap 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 tap
unajuaje?
Ehe.
tap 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 unadhani ni kitu yenye manze inatusaidia tu? Unafikiria tunaweza jidecolonize? Unafikiria
Mi nadhani bado,
Ati nilishindwa kulala na mawazo,
hata sahii tuko na time ya kufight corruption?
mi nadhani eh?
kumbe uko TikTok.
Aha, wacha, aha.
TikTok, jamaa kwa TikTok ana na wamama.
Eh, buda tunakuwa na yeye nini?
Si unaona kujaga hapa
Ati?
Eh?
Aha.
kutuambia ati cheki hii fulani ya tap
Ah, zi.
Chiki madhe.
tap.
Ah, wacha tuambie ati.
Atule ule madha wa Mandunya.
Mi nasikia TikTok na nyinyi. Mi nasiki hawa si West, hawa lami bado wataenda kutu control. Vile umesema do inabonga. Hawa sio na do. Wako na ability ya basically ni kitu wanafanyaga, wana create problem alafu wanajua ndo kuna solution.
Okay.
Juu si wenyewe tuwezi kuja na solution, unacheki. In the same case story na TikTok, unacheki ni agenda wana push basically.
Tunaweza
Na wana push ni vitu mob sana, si TikTok peke yake, social media, fashion, vile watu hiyo wanavaa saa hii.
Na TikTok imeanza kubaniwa countries mob saa hii.
Wame?
Wameanza kuban. Na one thing, mbona China is superpower saa hii, brother? Ni capitalist. Kuna vitu wakubalishangi kwa country yao, brother.
That's true.
Wako na TikTok yao. TikTok ya wa China haina usherati, haina upuzi. Yao inakwanga vitu creative. Kama ni jokes unazionanga. Ni jokes. Angalia tu, just think of that TikTok yenye inakwanga Asia.
Creative.
Yetu sisi Africans tumewekewa yetu bila limitation. Siku hizi watu ati TikTok unaingia ati content ni kuingia kuoga ukiwa uchi. Ati hiyo ni content.
Bana, kwanza mimi niliona nani, Drew, nakumbuka kuna time ulikuwa unacheki msee ameingia TikTok kuangalia wasee wakilala. Kwani wewe ni psycho?
Manze, na ile wa
Bana. Ai.
Ai.
kuhesabu mchele, gunia mzima.
Hiyo unajua kuhesabu mchele, hiyo ni wewe, yani inaonyesha venye uko jobless, ni poa, haina noma. Lakini umekaa hapo unaangalia msee akilala yeye na bibi yake.
Wakidozi.
Wewe ni psycho, man.
But tuanze pia na huyu mtu amejieka yeye mwenyewe bado TikTok akilala.
Pia huyo ni fala.
Unafanya nini? Ati yule jamaa ati analia 1 week.
Recently niliambia huyu mjamaa.
Si alidedi. Oh, macho alikuwa blind, macho ilikuwa na ngori.
Sijui alienda partially blind for 2 days. 2-3 days.
Nilikuwa naambia huyu jamaa, our viewers, ilikuwa unaona venye sahii tuna watch TikTok, ukiangalia ukisherekea msee akifanya mavitu, do you know ukiingia onion nini, onion web au ingie dark web?
What is onion web? Is the dark web?
Nini onion, ni browser yenye inanga limitation kaa saa venye nani Elon Musk anatry kufanya na Twitter, where hakuna restriction, like it's your browser, wewe ndio unafaa u decide venye unaingia kwa hiyo kuangalia whatever you want
Twitter.
They're basically used to go into the dark web.
in the dark web, right? So if you go to the dark web, people watch and they tip live.
No jamaa amefikiria atapata do.
Atapata do, lakini wacha nikwambia web ya dark web unaona msee akirape mtoi na wasi wanakaa hivi wana watch na wana tip.
Pedophiles.
Unaona msee akikook msee like nakuua na kunyuria na katakata nyagusi yako na napika na naeka utunguu na nyagus, unadhani upu ziko.
Na hizi ni vitu tunaonanga kwa mamovie, mnadhani ni upuzi.
Wewe unadhani kwani watu wana lost?
Si mimi najua ziko brother. We unasikia nilikuwa naona hii story juzi brother.
Unadhani kwani wali lost?
Sikiza. Sikiza we sikiza. Unajua US wana make more money out of kuuza damu ya wasee kuliko oil.
Hiyo si conspiracy.
Sikiza, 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 tulia.
Hiyo ni
Ni facts, buda.
Ni fact, hii ni fact.
Kuuza do, wanauza damu ya
Angalia. Wanauza, wanafanyanga ile unajua blood donation.
blood donation.
So wanauza damu.
Oh. Kwa wase wengine.
Na hawaangaliangi ni damu inakaaje. Au wanauza damu. Na ni domo.
Na si hata huku tulikuwa tunauza.
Barrel moja ni almost 7.2 mic.
Si hata huku tulikuwa tunauzia somo. Si ulicheki hiyo story ya KNH?
Sikiza, hiyo ni different. Au wanauza kama in large amounts brother.
Niliona. Si hata huku ilikuwa ni hivyo tu. Ulikuwa unapata the whole bank nini hiyo ileta.
Na ilileta ngori sana juu.
Kwanza hujasikia yule chali mwenye ati amebambwa juzi, kazi yake ni kuamka asubuhi, kwenda lodging, kukokota makondiko, anaenda anauzia doki. Na huyo doki anauza hizo njoti majuu. Ye kazi yake tu ni kuenda anachukua kondiko, anaenda drone, we najua utaenda, we tunakuogopa, tulia.
Si wanipe hiyo shughuli.
We hata utaenda lodge ma.
We hata utatoka nje.
We hata kanga tu na Vaseline.
We hata utatoka nje.
Sasa itoka nje.
Utaka tu kwa keja.
Kejani.
Unajua maneno yake.
Nafunga.
Ni hapo kujikamua tu
Naweza kuwa na stock.
Mpaka unapiga niwaletee.
na supu ya pweza.
Ati mmesema imetosha.
Na unasikia hiyo watu wanafanyia biz brother.
Bana. Hizo ni nonsense.
Kuna doki tu anataka hizo shughuli asubuhi, we mletee njoti akujenge zako.
Like tuko in a very sad state kuona hizi vitu zote zina happen. Na sisi tuko na far bigger problems than hii upuzi tunaletewa hapa hivi. Una get?
Unajua nini inatusumbua? Kitu inatusumbua ni juu tayari tunaona how the 1% are living. Alafu tunajua hiyo divide yetu na yao ni do. So nikiget do ndakuwa kama umse. Oh. Hii ni njia ya kumake do. Why not? Unaanza.
Naanza.
Tunatafuta the shortcuts in life. The quickest way to get there. Alafu unafikiria ukifika hapo ndo utakuwa at peace. There's so much in life than that. But si tunakwaga tumefungwa ni pesa peke yake.
Kwanza ni kweli. The rich don't sleep brother, sawa?
Bana.
Usiwahi sahau hivyo. The rich don't sleep.
Naona sijalala siku mbili.
Wewe yako si usingizi bro. Yako si usingizi brother, au umekadumbo.
Yako ni bed bugs. Yako kama ni bed bugs sawa sema.
Na zi nini?
Wewe
Sikia. So inasemekana, so tutafanya nini tuweze kutuliza hii nonsense? At least tupate kichwa. Juu wenyewe tuko na ufala sana. Mimi naona jua hatutaiendelea. Watu wetu na I fear for my kids, man.
Kuna mse
manze.
niliona akicategorize kampuni akisema yeye mbona anaweza weka foreigners top positions or hizo ma managerial nini nini rather than his fellow Africans, kwa sababu tushaonyeshwa ndo kila kitu ni do, so tuko chase ya kuget do, so unatafuta the quickest way. Mi nikiwa pale na kukula wewe mdosi wangu ile design ya hapa ndamkulia wapi, ndaibia nini, ndaibia nini, nda cook books ama kitu kaa hiyo, ndacheza madeal under your own company ndo nijitajirishe.
Yeah.
Ukieka foreigner, ye hana hiyo mentality ya ati ya kuiba do, ya kuidishi do, atanichungia vitu.
Ya kudishi.
Sasa we mwenye uko na hiyo bidii unawekwa huko chini juu
Hiyo mimi naona ni colonized mind.
ukwe puppet.
Ukifikiria hivyo, hiyo ni colonized mind kwa sababu Kama umeniandika job na unanilipa venye nafaa nilipwe na unipe benefits zangu vizuri, why should I steal from you?
Exactly.
Right? So mzungu akikuja pale unampea do ya expatriate, lakini mimi nikikuja pale unataka unichunie do ya mine na tunafanya the same task. Unapata nini, JD, job description ni same, lakini mimi nataka unipige 12K, huyu mse umpige 6.
Six.
Kwa nini sikuibie?
I think ndo maana nasema we are our own worst enemies.
Si ndio?
Juu mi ndajifikiria, mi ndakufikiria utaniibia, na mi nikiwa pale probably ndakuibia.
We are.
Unaget? Sa tayari usha create hiyo mentality kwa akili yako. Mwafrika mwenzangu ataniibia.
Atanibia. So ama huyu lazima nimpe pesa kidogo. Unajua huyu mse hawezi relate juu hajaandikwa kazi. Huyu ni si
Mambo
Mi ni
we ni mtu
umeandikana kazi.
boss, mi ni boss, mi ni SME.
we ni boss. Oh,
Niko na watu wangu bado nimechora mboka brother, maintain.
mboka. Sasa
Unawalipa venye inafaa.
unawalipa venye
Ah bro, wananitambua mbaya, wananipenda.
Kuna kitu pia kwa workforce watu wajuangi.
Lazima bro, sikia kidogo, sikia kidogo, watu wanatumia IQ na hiyo ni very dangerous.
Watu watumie.
Unataka watu wako na IQ ukiwa boss. As a boss unafaa kuwa na EQ, emotional content. Sawa, jua wakazi wako brother, elewa wakazi wako, wajue, si Google.
Kijana ame Google. Ame Google.
Sikia, sikia uchudhe.
Lakini umesema kweli. That's very true.
Ni true.
Watu wanatafuta mtu ako na akili sana na akusaidii.
That's very true.
Unatafuta mtu wa Harvard na ukweli ni mtu alikuwa D material. Ameenda Harvard juu ya baba yake ama mama yake, but kenye unakuja kwa ground kudeliver nao ndio sahii wamejaa kwa industry makwak yani watu hawako qualified.
Kwa workforce. Qualified. Na mbona ni lazima ati hii ndio ukuwe qualified, lazima ati uende usome ng'ambo?
Hata sio hivyo, that's how it goes bro. Sahii ni connection. Kama una connection bro, hauwezi kuwa.
Haiwezi kuwa ati ni juu education yetu ni ya kifala.
Inakwaga kuuza uoga.
Ati?
Inakwaga kuuza uoga.
Haiwezi kuwa juu ati education yetu ni ya kifala.
Ama ni facilities hatuna.
Ingekuwa hivyo, wangekuwa na kama wafanyiwa assignments na watu wa huku.
I don't think so. Ni overhyping. I think ni overhyping ati wewe mwenye ametoka Harvard ako na more exposure juu ametoka nje, ameona sijui mengi.
Zizi zizi zizi, mi naona hapana, shule zetu bado ni za kibani. Kwa nini? Kwa sababu number one, sisi we are more based on theory than practical, than listen, than practicals. That's one. Number two, we are cutting on funds kufanya vitu zingine, kujilipa na nini na nini, expenditure, rather than ku expand hizi ni institutions zetu. Juu ukiangalia vitabu za Nairobi ni still maybe ni za Nairobi za kitambo. Like unaweza pata technology ilibadilika. Ukiangalia shule kama okay, KCA, right, wanafunza nini, wanafunza computer science, but ukienda pale hakuna hizi zenye sahii wanaita nitwa cyber security advanced, unaget vitu kama hizo. Unapata sisi tunakuwa tu tumeachwa nyuma kwa sababu kuna si lecturer au jamaa anaitwa nani, vice chancellor mahali anataka kuchukua hiyo do apige project zake za home ama zichukuliwe za campaign za msee mahali. Like yani hakuna kitu yenye tunataka tu kufanya poa. Tunataka tu kila saa ni ku minimize do kufanya vitu zenye ni irrelevant, si ndio? Rather than ku expand our institution tusomeshe vitu zina make sense. Business sahii kama mtu anafanya bado data inaitwa KCSE, bado watu wanatengeneza database. Applications za kutengeneza database ni thao kwa kila app. Bado unafunza mtu kutengeneza database hadi lini? Huu mtu kutoka 1992 hadi saa hii bado watu wanatengeneza database KCSE, the same thing.
Wanafunzwa the same thing.
Hamwezi kuwa hata mlete vitu zingine mpya zenye sasa zina relate na kitu yenye iko kwa dunia, unaona? Hizo pia zinafanya tunakuwa colonized kama mafala. Unaletewa TikTok, umekaa hapo hata ujui hiyo kitu ni algorithm, ujue hey, hii stuff kwa nini hii nikifanya hivi tu ni ngwati, nikifanya hivi ni ngwati, kwa nini hata iniletee hii
Masomo.
kitu ya kufanya zoezi ama masomo ama nini? Na hiyo mazoezi ikikuletea inakwambia 12 things that you shouldn't do without weights, cutting weight without weights. So hizo ni upuzi gani, si ndio?
Ati ulambe sijui mchele siku 2.
Ukiona huyu jamaa amecut on sugar lakini bado anakunywa Coke.
Si ndio naona?
Unaona hiyo nonsense? Bana, it's sad.
It's a very sad state.
So mi niko na swali. Unadhani solution ni nini?
Hakuna solution.
As in, tuko decolonize in a way that tumeingia sana deep into colonization, alafu hata tuseme without the colonization itself, si bado ni our worst enemies.
True.
Tutajitoaje kwa hii ngori?
Tuwezi jitoa kwa hii ngori, bro. Tulianza ni inbreed.
Iko ndani yetu, eh?
Kwanza the first thing ni tulichokoloniziwa na bunduki, brother. Mlami alikuja akajua hapa kichwa, ubongo, tuta f up akili zetu design, au utaweza kufikiria, utakuwa zombie, utakuwa mjinga.
Umogo.
Media, kila kitu pale, Hollywood, Disney World, sijui CNN, BBC, Al-Qaida, Al Jazeera, zote zinakwanga under watu kama wanaitwaje, watu wa US, yani iko controlled by a few, a majority few. Wanataka uone kitu fulani ingie kwa kichwa yako kila siku.
Yeah.
Tuingie Netflix, wanataka kupush agenda fulani. Sasa huwezi ingiza movie yako Netflix kama haina uchichi, haina violence, haina kumadana, haina sex.
Jana pam.
Kama una hizo vitu kwa Netflix, yani sahii ukitaka kuweka movie yako Netflix lazima ikuwe na hizo vitu nne: violence, sex, hizo vitu, rainbow colors, broken.
True. Broken marriages,
Kwanza movie and think, mi kuna mtu nilimwambianga like 2 years ago, nilimwambia, "Ebu watch movie za Netflix mingi, utapata ikianza ni single mom wana raise mtoi, bwana walikosana."
single mom, ama bwana walikosana,
Hiyo ndio agenda wana push, inaingia tu kwa kichwa ya mtu. So we the more unaendelea kuwatch hiyo Netflix, unaona wa kumbe pia mi naweza ishi bila hazi.
naweza ishi. Uliona hiyo?
Unaona huyo ni stero ameconquer the world na ako solo, which is it is a lie, bro.
Na ako solo. Na akaacha bwana, akaacha
Mlami alikuja Afrika, skiza, Mlami alikuja Afrika akapata tuko united through
Niliona
family.
family. Alipata tuna relate from great grandfather in the same community mpaka ule mdogo kabisa.
Umse amesema vizuri kama wale.
Tulikuwa tunaenda hivyo tena, tukitoka hapo tunaenda kwa chief. Sa, yani tunapanda hivyo hierarchy. Sisi ndio the beginners of hierarchy. Haikuanzia huko.
True.
Hierarchy imeanzia Africa. Parliament hivyo venye nanga kutoka dr, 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 ikipanda ilianzia hapa Afrika, haikuwa huko, ilikuwa hapa.
Ilikuwa huko.
Sisi Waafrika ndio tumefundisha watu kuoga mara mbili kwa siku, hata kama sisi ni hata si, sorry, si mara mbili, si ndio tumefundisha watu kuoga every day. Walami waogangi, si ati nawaingilia, si ndio tumewafundisha.
Pata mlami.
Mlami director.
Wachana mlami, hata usimwingililie, leo yuko area.
Amesikia mlami ukaki mara mbili.
Mlami jo ni mara moja kwa wiki.
Karibu wakate mitambo manze.
Karibu bana.
Lakini
Bana.
Mara moja kwa wiki imetosha.
niliona something along those lines wakisema wase hawakuwa na culture yao, walikuja wakapata huku kuna culture na
Yeah.
Thank you.
imetushikanisha. The only way tunaweza disrupt hii mambo ni
Family value.
Kwa manyuria.
kuwa influence na zetu.
Kwet,
Yetu sasa ikae acceptable, yetu ndo ikae the
Yetu ndio ikuwe.
Sikia, walisikiza si urasta. Sai wana legalize bangi kwao through medical advances. Sawa, wanataka kuonyesha sai the world venye marijuana inakuanga poa, cancer, sijui nini nini nini. Waliacha, walijua bro, 100 years ago si mob. Wali illegalize BAT. Ni kampuni yenye huwezi mess nayo, ukijaribu utamanyurio kesho. Hauwezi mess na watu wengine. British American Tobacco iko hapa. Sawa, walilegalize vitu zingine, walibamba msee.
Na by the mbona wanatuambiaga tusilegalize?
Sikiza, wamebamba msee juzi Nyandarua, mzae fulani, ati shake kapis kadogo, ati ngwai worth sijui 7.4 million, ati na ni ka space kadogo, hata si more than 4 acres ama 2 acres. Ka space kadogo inatoa hiyo do. Mbona gava wasifikirie tusemee si tupande kitu tuanze kuiuza? Venye Wajackoyah alikuwa amesema, watu waliona ni urasta ati ni nini, sijui mangwai nini nini.
Uliona madha wa Thika, ule madha wetu wa Thika mwenye though si madha wa Thika but madha wa Thika venye walimdandia na ganji ingine kibao.
In quotes.
Na huyo madha yako shughuli yake.
Hiyo ganji haiwezi enda mahali.
Unaona?
Na acha nikuambie watu, sikia, wacha nikuambie watu wameingilio maadhi.
Weird.
Wacha niseme ukweli, watu waongelee vitu mtu kama huyo amefanya for the community. Mbona Amekuwa akifanya hii shughuli all this time long. One, anasaidia community yake. Ende uangalie penye anauzia hiyo mali. Angalia community around her, wanampenda.
Ameji Escobar.
Watu sikia, it is better to be feared than to be loved, brother.
Nini, wacha nikushow. Unaona madhe weed wamelegalize. Na hiyo venye wamelegalize wamepeana
Wamelegalize? What are you saying?
Zimbabwe.
Zimbabwe wamelegalize weed, lakini only for the whites wenye wako na hizo shamba kubwa ndio waweze kuituma ng'ambo.
Oh. Oh. Ndio wanaweza. Imagine.
Hiyo ni nonsense gani? Kwani sisi hata hapa Tanzania, nani, not Tanzania, Uganda, si president amelegalize weed only for commercial use, iende ng'ambo, si ati ibaki UG.
Imagine. Iende ng'ambo na medical whatever.
Na hata kama alicancel BL, inaitwa B hiyo BL, BLDB, GLGBTQ.
And skia, do you know 70% of drugs in our pharmacies, chemists zetu, brother, zinakuanga na marijuana?
Ziko na
Ziko nayo, uliza medics wengi wanajua, brother.
So lakini hata hivyo tunafaa tulime weed sisi wenyewe, ikuwe controlled ile design, hakuna haja ya kuvuta.
So mbona unaikataza?
Unajua kuvuta hiyo smoke ndio inakuwaga ngori.
Ah, ah, wacha avute, huwezi control hiyo, brother. Kama sasa iko illegal na watu wanaikula ni wengi hata kuliko wenye hawaikuli na ni illegal. Tuseme tu ukweli, tuseme tu ukweli saa hii.
Sigara kubwa. Nani alikuwa kulaga ure?
Kenye inafanywa kwa giza inafanywa sana kuliko kenye iko kwa mwangaza.
So unaona ikilegaliziwa consumption itashuka.
Hata itashuka, itashuka. Watu waseme saa hii ni kufanya iko on a business scale.
Itakuwa safe.
Tuseme hii shit tutaiuza on a business scale.
Natuweke ma regulations pia.
Regulation.
Sikia, regulation ya kuvuta uwezi ya binadamu, brother, utaivuta either way. Kama saa hii ni iko illegal na watu wanainyonya, kwanza ni hao madonga wanaikataza, au wenye ma bigger heads ndo wanainyonya hata kutuliko, au ndo wanai misuse kutuliko, nao ndo wanataka
High grade. Si tunavuta nyasi.
Umesahau mic.
kukubamba. Oh. Wanataka kukubamba alafu wakupige fine. Si uachilie kwanza watu wako Kamiti kwanza, juu hiyo ni petty petty.
Sawa. Kwa sababu
Tuna deal na vitu zingine petty kabla tu deal na vitu major. Hatu deal na the real issues,
issues ni corruption, vitu kama hizo. That's very true.
si ndio? Hatu deal na uorganist yenye tunaona ina happen in real day.
Ni noma, ni noma. Ile ukoloni tumepigwa kwa hii kichwa mzee. Pata huyu mzee amepiga taa hii asubuhi.
Ameinyonga hata uoni macho ni red, nadhani ametoka kule.
Nakwambia ujiongelee.
Imemkanda hivi, imemkandamiza ajam.
Hata hawezi ongea.
Lakini kitu yenye tunafaa tufanye, first of all tunafaa tujikubali kama sisi wenyewe. Tuseme jo sisi ni Waafrika. Unaona? Hakuna haja kuvaa skirt fupi yenye imefika hapa, eh? Tu ati ni fashion, sijui yenye umepata huko ng'ambo whatever. Kama ni kupiga, piga traditional skirt, piga basi traditional skirt yenye kina South Africa wanapiga ile fulani, unaona? Hata kama ni mini, like, cheki mzee venye ananicheki.
Najua mahali unataka kwenda na hii story.
Ame nice.
Si unajua
Nataka tu ibaki hapo, lakini
Eh?
si zile video za wale mademu wa SA venye wagawana kijeshi.
Ye uzipenda, sisi ndio TikTok zake.
Si hiyo ndo anaturudisha huko.
Sikia huu fulani. Sikia huu fulani.
Ndio hizo, brother. Cheza chini, brother, usiongee mbaya, usianze.
Nisianze, unaona? Sasa tunafaa to decolonize our minds. First of all, our education must and should be reviewed, right? Our political nini class, they're kind of dividing us in every single way. News yenye Kiambu inasikia, nilisikia news juzi hapa, si nilikuwa hapa Kiambu, nilisikia news venye walikuwa wanaongelelea story ya Rao, venye alisema ule ambassador wa US anafaa aishie kwa sababu alibonga mbaya, si ndio? Aya,
Alisema elections zilikuwa free and fair.
huku walisema Rao anasema huu madam aishie kwa sababu ako na mdomo. Unaget? Aya, Kisumu news ya Ramogi ilikuwa inasema Rao alisema huu madam anaingilia affairs za Wakenya, anafaa go. Do you know those are two different statements zenye zina try ku make agenda? Ni story same na ni story true alisema, but it has been driven to push an agenda.
It's how it's been driven. Server,
So wewe ukisikia Rao amesema huu madam aishie juu ako na mdomo kubwa, you as a Kikuyu in Kiambu utafeel mzee ako entitled aje?
Sasa kumchukia mimi.
Kwani anabonga hivi? Huyu mzee ache ujinga, aishie. Aya, msee Kisumu atasema ni kweli, by the way, huyu msee hafai kuingililia mata za Wakenya, aache hizo.
Yeah. Yeah. True. True.
So mimi nitashindia jo nimefightia Rao nikisema Rao ni mpoa. Nyinyi mtashindia mmedemonize Rao Kiambu kwa sababu wanasema, but ukiangalia ni aje Delivered.
Na ni hiyo news venye imekuwa delivered.
Hakuna.
Hata kitu umesema ile imeniguza sana ni hiyo story ya education, kwa sababu unapataga education system yetu, hata kitu kwanza hiyo ni bonayo sana, imeifanya sana ikuwe more of competitiveness rather than kuimpact hiyo skill ama whatever unafunzwa.
Yeah.
Unapata tumekuwa ni ile mi ndo nilikuwa number one class. Ati hata unaambia mtoi wako mi ndo nilikuwa natokea number one kwa class.
Bana.
Saa wazazi wetu wote wakisema hivyo.
Hata wacha hivyo, si mimi nilikuwa class moja na msee na huyu alikuwa number 1 na mimi number 1. So number 1 ni nani mtu wangu na bana?
Na nyi wote mtaambiwa watoi wenu wakipatana watauliza na yeye. So imekuwa so much of ndo unapata kumekuwa na cases za unapata ati msee anasema alimaliza KCSE akapata D, akakuwa disappointed, aka commit suicide.
Najua ni vako.
Mwingine sijui aliingia kampo, sijui honors gani, at the end of the day alafu bado unapata ni ironical.
Akajichoma.
Unasikia juzi nimeona online msee anasema ati amekosa job kwa sababu ako na masters, sijui first class, alimaliza na 480 sijui out of what, kapata ki A, akona sijui degree ya first class honors, akona sijui masters ya nini hivyo, na ati anakosa job juu ya kuwa overqualified.
Bana. Ati ame overqualify. Bana. Bana.
So ina change ya wapi hiyo irony? Imekuwa competitiveness. Ule alianza ati akipass ati sahii achukuliwi juu ya ako overqualified, na ule ana fail pia ana feel I'm not worth in the world,
Jakuli.
So wanachukua nani haswa?
anajimada. So mbona education imemekiwa ni competitiveness rather than kuimpact the particular skill?
Competition. Yeah. True. Niliboeka sana juzi, nilipeleka computer place. Hizo macomps zilikuwa zinafaa ziserve hiyo system, right? The first thing headmaster aliniuliza ni aje, hizi computer mmeleta ziko na vitu za CBC? Tukamwambia iko na textbooks. Oh, very nice. Hata ni hiyo tu tulikuwa tunataka. Tuko like, hii computer iko na 450 applications za kufunza mtoi coding, kufunza mtoi how to do things on their own. Hiyo ni app yenye inafunza mtoi kukua DJ, kukua goalkeeper, kuweka bulb, kufanya everything handy. Iko na hiyo app. Iko na application ya kufunza mtoi videography, video editing, audio editing, hizo vitu zote. Lakini unataka tu KICD, hiyo textbook tu ndo amalize syllabus, mwanze kurevise,
Asonge.
Pass.
apass exam. Hadi niko like, unacheki hii computer inaweza funza hawa watu anything kwa hii dunia. Hata
But nyi mko narrow minded to just that one thing.
wapass KCSE.
Ushaona kale kapicha fulani ya mastude wamekaa ina line hivi kwa class kaa watatu wanne, alafu mode amesimama, alafu kwa kichwa yao unaona venye ati kwa kitambo, si kitambo, kwa comics ati ukiongea venye inatokea ka dialogue box, ukifikiria pia kanatokea kanakaa mawingu. So ya teacher imetokea alafu imeshapiwa square. Ya mtoi wa kwanza imetokea pia imeshapiwa square. Ya pili akona makasi iko na shape weird, ati sana ishape ikuwe square.
Ikuweka square.
Pia wa tatu sasa iko na mashape zake, endo next ishape hiyo ikuwe square. Ushaona hiyo photo?
Sijaicheck hiyo photo.
But
Nimeget hiyo nini, it's a very
Concept, yeah.
umeget kenye najaribu kupush hiyo photo.
heavy ideology. Where huu mwalimu anataka ni kushape venye mimi najua alikuwa shaped.
Mimi nilikuwa na pia yeye alikuwa shaped.
Hautaki akue unique in their own way,
In its own way, yeah.
Exactly.
which is a problem.
Si wote tunakuwa kama ka puppet.
So education yetu inafaa ibadilike, kila kitu tu inafaa ibadilike. The way we perceive things needs to change. The way we see all these videos tunaangalia TikTok, just siku moja tu zima ujiulize, by the way, nimeangalia hii kitu for like 5 hours non-stop, nimedo nini, nimetengeneza do gani, nimefanya nini, nimelearn nini mpya? Kuna vitu poa kwa TikTok, by the way, a lot of things zinafunza vitu best, si ndio? Na zinakusaidia, lakini ukiangalia vitu zenye zinakufunza poa, hata utakaa hapo dakika 5, lakini tap tap and like, akuonyeshe rombo sea kuinulie paja hivi, unataka kuona mara 50 na utumie hadi do yako hiyo kidogo yenye yako ya mayai.
And sadly enough,
Yeah, una point finger sana brother rada.
Sadly enough.
sadly enough, si tuna watch, una watch.
Nakujua, eh?
Katikati ya hiyo content yote kuna msee ana do something meaningful na life yake. Utaiskip ndio, but mbona usikuwe kama huyo dua?
Bana.
Umemake a change. Umekaa tu Unatafuta excuses all around you. Nakumbuka kuna time nikiwa Gulf country, at some point nimeenda kutafuta job. Mse fulani ananiambia, mse fulani ananiambia,
Ulikuwa mboches nini iza?
Yeah.
mse fulani ananiambia, "Ay, umetoka wapi?" Namwambia Kenya, Africa.
Kushika rungu.
Aniambia, "Bro, ni aje umekuja huku kujibamba holiday nini?" Mzee, mimi natafuta job. Niambia aje, na kwenu ndo kuna resources zote. Huku sisi hata hatuna fresh drinking water, yet tunasikia si ndo tunawaemploy.
Ba.
Sisi ati tuko na economy iko juu kushinda kwenu, na nyinyi mko na maji of the basic basic thing. Nyinyi mko hata na maji, si tuna buy, na yet tuko ahead of you. How comes na nyinyi ndo mko na resources? Umse alichangeigi mindset yangu ever since aniambie kitu kaa hiyo. Ever since
Ukarudi Kenya. Lakini hiyo iza.
nikarudi Kenya, but alichange mindset yangu in a very positive way.
Tunasemanga tuko independent na bado tuko dependent kwa hao watu.
Atu.
Vitu zetu zote tunawauzia.
Bana ro.
Zote zote tunawauzia. Na hata kama ni raw, kampuni wanafungua huku na inaandikwa made in Georgia, na si Georgia, ni hapa. Inaandikwa tu made in Georgia, USA. Na sio huko, kampuni ziko huku Kenya, ziko huku East Africa.
Hata kama EPZ, unajua EPZ tunakuwaga wamepigwa tenda za kufanya manguo za US, lakini umepewa criteria ya venye utatengeneza hiyo nguo na design. Haufai ku come up with your new own design useme no, this is what I want to come up with. Hivi wanatoa patent huko, wanakupea hiyo patent, wanakuambia tengeneza kitu inakaa hivi. Usitengeneze hata button isikue inch nini higher than it should ama lower than it should, ikuwe hivyo. So akishafanya hivyo wanachukua hizo mzigo. Hiyo revenue inaenda huko, si ndio? Yes, umeemploy wase huku lakini unawalipa 12K, sijui ama 22K ama pesa ngapi. Less than minimum wage, si ndio? Ya US. Kama unanipea patent kutoka US na design, kwani usinilipe kama mse wa US? Kwa nini unataka bado kunilipa kama Mkenya lakini tengeneze kazi ya US na nikupe hiyo?
Ndio alifanya hiyo kazi.
Si ni kunidhulumu?
Cheap labor.
Cheap labor hizo ni
At the end of the day, every business is there to make money, so yeye anaangalia atamekaje maximum profit, so of course cheap labor.
Manze, tukimalizia majamaa, tunashukuru sana. Nimebambika sana na hii topic. It's very emotional.
It's very na ni very wide. Hata hatujaingilia pande ya content venye tumekuwa, yani siku hizi content tuna, yani hata hatuna patience.
Hatujaingilia bana.
Unataka consume content fast.
Bana.
Umekaa hivi, uko kwa phone, TV pale na sijui nini, afu uko na laptop na zote una,
Unazivi. Hata siku hizi nani husoma novel?
what the hell?
Mimi.
Hata you can't take a
No.
Sikia ufa.
minute and relax and breathe.
Rasta. Mi husoma novel. Na unajua acha acha.
Lakini mimi najua unasomanga, true.
Ne, mi husoma brother.
Kabisa.
Na ni poa. Na unasikia hapa hapa Afrika ukitaka kuficha kitu kwa Mwafrika, izunde kwa kitabu.
Kwa buku. Na
Hata si nini, izunde kwa gazeti.
juu hakuna venye TikTok si ni wajanja sana. Unacheki data is very important. Sasa najua wewe the only thing unaweza angalia ni vitu za 2 minutes ngoma, si ndio? So kitu nitakuletea ni tu video tudogo tudogo twa kukuchekesha, tudogo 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 tudogo. So akili yako inaendelea tu kushrink, kushrink.
Inaenda ikiwa impatient.
Very impatient.
Ndio unaona watu wakasema I'm so impatient. Juu hata from the word go umezoea kuwatch reels za 3 seconds, 15 seconds, 2 minutes, not hata 2 minutes ni mob siku hizi.
Bana. Hata hii show sasa haiwezi ocha wamalize juu tumeenda sana.
Hawezi watch show.
Manze,
Wako anataka
Sasa
hata tunafaa tu tumalizie hapo hapo.
tu kusikia ile part ya
itabidi tumekata mara 16.
No watch.
Nashikanishe.
Ndio aone, oh, walisema patu patu. Kumbe wameona 2 hours.
wameona tu.
Manze, 2 hours na ni tu hivi.
Bana. So,
Yani dopamine imekuwa ni high, una search.
true. True.
But wanajua Kenya wanadu brother. At the end of the day, hii agenda ina lead to depopulation. Hizi vitu zote wanataka ati mimi na huyu jamaa tuanze ati sijui kupigana yes maswedless, hatutaweza kuprocreate, sawa?
Kedu.
Wanatoa ma family planning. Yani si mbaya kuregulate, but design wana pia wanaonesha usherati hapo nje, wanafanya bado mtu yako 10 11 years anakuwa, sorry to say, horny hata before hata a sprout. Mtu yeye ana watch content yenye hafai kuwatch.
Yeah.
So hata mtu by the time anafika 14 15 Ashapigwa kuni.
Bana. Ashakuwa horny ajabu.
Ashakuwa hadi honi na ajui ni nini.
Anasikia tu rosed.
Anasikia tu rose do tu, anasikia tu kubonywa.
Unaona mtu anatuza hapa sasa bana.
Eh? Mimi by the way, kuna mzazi fulani aliniambia siku hizi I see my daughter shaking her waist funny. Na nizi vitu tu mtu atakikaa TikTok, unajua kuna vitu huwezi avoid.
Hata juzi juzi.
Kuna vitu huwezi avoid, Vosti. Ati uingie sai TikTok, ati umepatia mtoi wako aingie TikTok. Aingie TikTok hivi. Bro, TikTok hainanga ati kuficha ati najua we ni 3 years ama 6 years. Utafanya hivyo upate mtu anasugua mambolingo. Utafanya hivi upate mtu ana kladi. Utafanya hivi upate same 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 same.
True.
Unaona? So I think inafaa kubaniwa.
Mi
Venye tu sijui ni jamaa mgani huku Kenya alisema anataka hiyo kitu ingie parliament na ibaniwe, na mimi naisupport. Hiyo kitu ibaniwe na ni noma.
alienda chini ya maji juu aliogopa. Mi nikimalizia nataka kuambia viewers kitu moja. Learn to decolonize your mind. First of all, ukishindia umewatch simu the whole day, which sahi it's inevitable kidogo.
Mental slavery.
Make sure unaangalia palm yako. Unaona hapa kwa mkono hapa hivi. Make sure unaangalia palm yako, eh? Si kuna lines hapa hivi. Hizo lines try ku focus on one. Tiny kwa umbali. Hiyo macho i try ku zoom in irudi form juu hiyo screen na kuumiza macho. Number 2, try kuangalia hii side. Unaona hapa kwa nini, kwa shoulder. Hii side, angalia hii side, and then tena unaangalia hii side.
Pole pole usimeze taksini. Hizi stori zako ni za jaba.
Zi nawaambia, hebu try, hebu try, hebu try, hebu try, kaa hivi and then usimove kichwa, alafu uangalie hapa hivi.
Yes, ndo nataka kusikia hizo story zake.
Angalia hapa mwisho kwa kona, hebu angalia. Angalia, alafu na uangalie hii side nyingine, usimove kichwa, hebu try. Utasikia macho hapa hivi
Ina struggle ama.
ina struggle, nika unapigisha zoezi. Una get? Hata ukiangalia hivyo mkono inakusaidia. Try ku open your third eye. Your conscience lazima ifunguke. Kwa sababu hiyo third eye imefungwa na hizi vitu zenye tuna watch watch. You can't even reason, you can't think.
Listen, you can't even have sense of smell. You can't even have the sense of anything, brother. You are a useless human being.
No, so exactly, let's try kumeditate every morning. Before uamke, usiangalie simu, amka, meditate kidogo, kaa vizuri, angalia nje, toka nje, jua ichape chape mtoi, tuache hizi maneno. Manze, usishindie kwa simu.
Tupunguze screen time.
Punguza shughuli ni nini?
Screen time.
Screen time kidogo, piga piga zoezi kidogo nini, ingia zoezi.
Tumesikia, master.
Unasemaje Charlie?
Afi Kenya nasema, unachiki Kenya nasema ni hawa walami kuna hizo nini hizo maagenda obvious wanajaribu kupush.
Sawa champe.
Utapata kuna msee mmoja wase wawili wenye out of the many masses anakuja na anaiprotest, anainini, anaipinga.
Yeah.
Lakini sasa bado the colonist hawa walami wanajaribu kumunini kumuonyesha kama ama society. Chacha tuongelee society. Wamesha huyu msee ni fala, huyu msee hajui kenye anafanya.
Ni wazimu.
So tujisupport si wenyewe, tunajua wenyewe si unajua ni ile uoga tunakuwa nayo, tunakuwa tu waoga tu kwa kila kitu yani. So unachiki yenyewe huyu msee ako na point yake kenye inapushiwa na masses it's not right. Na huyu msee anajaribu kutushow. Tujisupport si wenyewe, hivyo ndo nadhani tunaweza conquer nini colonialism bado.
Sawa, lakini siwezi support waru ya Nyandarua.
Nini?
Achana ufala. Hebu wewe tupatie parting shot yako, achana huyu.
Ufala.
Mi naweza sema tukue tu walk. Kuna jamaa mi msikiza sana. Sijui naweza mtaja. Kevo Badman na aitwaje DJ, wanakuanga naye Sunday, nakuanga The Awakening Show. Hiyo show inakuanga moto. So the more unaenda ukijijua, unajua kujijua is the beginning of everything, brother.
True.
Ukijijua we mwenyewe utaweza kujua what was behind you, what is coming, what is ahead of you in the future.
Yeah.
Ukijijua, na kujijua ni kujua di roots zako, penye umetoka, venye unajua ukikuja kusikia labda we ni jamaa kamlevi mlevi wa mtaa, ama kuna akakarakta kuonako kamtaani, ukuja kufind out about yourself, guka yako alikuwa certain, utakuwa kumbe si ati ni Utajua kumbe iko kwa damu, kumbe hivi ndio si ufanya home. Utapata wewe utaniambia juu ya Abraham kutoka scratch, lakini huwezi niambia juu hata guka yako.
Sin point ule nani?
Ni wewe na point wewe Gwado.
Ni parting shot nawaambia.
Oh. Saa niyo nilikuwa na huyu jamaa ajimezei, lakini either way kukuwa weekend ujijue before uingilie mambo mingi. Story ya tenje, sisi ni ma-upcoming wazazi brother, as in tuko na wa junior yes, but sisi ndio tunaanza kulea ma teenagers in like 5 years to come. Unaona?
Yeah.
Au huwezi taka kupata, unaona venye unaenda mahali unapata teenagers saa hii ako na zile mavitu za masikio, eh? Ako na tenje, asikizi mzazi wake, uko like kai, mimi siwezi taka mtoi wangu afike hapo na tuko hapo. Unaona? We mwenyewe unashindanga na tenje, una expect aje juu ya mtoi wako?
True, true.
Atafuata tu vako zako, vices zako venye ziko.
True.
So ukireduce tenje, more of book time, kama uko na opportunity ya kupeleka mtoi wako kucheza vitu kama chess, we najua wewe engage mtoi wako sana. Na hiyo ni kitu poa sana bro. So kuengage mtoi na activities.
Nipe thao.
Kujaribu, siku hizi watu wana time wanaachia watoi walelewe na TV.
True, true.
Siku hizi watu wameachia simu, watoto simu na TV wale na wifi. As long as unajua umelipa wifi kwa keja, mtoi wako anaweza watch vitu anataka. Na hiyo ndio tunaachia, huyo ndio mzazi wa watoto siku hizi.
True, true. True.
Our females wameacha kufundishwa to be yani feminine, femininity.
Femininity.
Siku hizi sasa ni feminism.
Feminine, feminine.
Unaona? Wazazi wetu hawana time kama venye magaldem walikuwa wanalelewa. Unaona kama mkoro wako, yeye husema yeye alioneshwa venye atakuwa bibi mpoa. Nini na usisahau ye mpaka sasa yako na mbuyu wako. We mkoro wako ako na mbuyu wako saa hii.
Ba.
Unaona juu yeye alifunzwa.
And otherwise.
Sikiza, si ana ako nayo but venye alifunzwa ni kuvumiliana.
Oh. Oh.
Siku hizi watu wavumiliani brother.
Passive.
Ni uingie late siku mbili, girl amesonga, anarudi soko, anatafuta mwanaume mwingine. Utazungukia wangapi before upate mwenye anaingianga saa moja?
Oh, hey, thanks, man.
Utaround wangapi brother?
Hiyo hapo umesema vitu true.
Kweli.
Unaona? So hiyo ndio parting shot yangu, parting long yangu.
Bana.
So on to Mr.
Cook brother.
Chalo.
Lakini hebu nimefurahia sana mse ameongea hivyo vitu zote. Nilikuwa nataka tu kumuuliza swali moja tu.
Hebu muulize.
Sasa nilikuwa muuliza nini, like hiyo mguu yako
Hebu niulize. Gani?
ni kukula best ama ni pressure? Lakini tuachie tu hapo.
Juu ya nini brother? Juu ya nini wewe
Yani much has been said, hata sijui ndamalizia na nini, but ile core ni ile tujijue as a society and as a person.
nyere?
It falls back to that, back to the roots.
True. Nilikuwa nangoja useme mine is just to echo.
Mine is just to echo what has been said. Ama prince fulani. Nye show imekuwa best.
Big up, big up, big up, manze, show imekuwa best.
Asanteni. Hii topic ni wide, man.
Ni wide.
Hey.
Manze tunaweza bonga hapa hadi tupate tumeweka. Na kwanza venye sahii watu wanataka ma mini episodes.
Manze.
Tunaweza weka hii episode ikuwe mara 16. Ndio ikuwe ka shorts wanaziona hivi.
Mara 16. For the lazy.
Na scroll tu.
For the lazy. But subscribe hapo tunakuanga na tin number majamaa.
Watu wake kakiru, kakiru bana.
Msituache hivyo. Bana, hata tusikii ting ting.
Kakiru.
Na kama utumi usiskip ad.
Usiskip ad pia, na pia unaweza subscribe hapo hivyo. Tell a friend to tell a friend.
Your comments are valid. Your comments are valid. Si by the way, mtu by the comment, si utaka msee anajibonga. Ukifeel una disagree, you have to disagree to agree. Ama aje Chalo?
True, true.
Manze.
Haya, peace.
Wewe wamama wanalia na kushaga meno.
Wamama wanalia na kushaga meno.
Yeah.
Ala.